Tunataka tuangalie kidogo vita vya kiroho. Siku zote jeshi linapojiandaa ili waweze kuteka mahali walikokusudia, lazima wajiandae. Na wanajiandaa kwa mbinu mbalimbali ili wafikie yale malengo waliokusudia kwenda kuteka mji ule, ama kunyakua mji ule, ama kwenda kumiliki mji ule. Amina. Wana wa Israeli Mungu aliwaandaa wakati wanatakiwa kwenda kumiliki nchi ya Wakanani, ya Wahivi, ya Wagirgashi, Wayebusi. Mataifa yale yalikuwa Mashariki ya Kati enzi zile. Kwa hiyo Mungu akawaandaa wana wa Israeli kwa ajili ya kwenda kumiliki. Alafu akaenda akawaangamiza wale watu hao kwa uongozi wa Mungu. Alafu wana wa Israeli wakamiliki mpaka leo Mashariki ya Kati. Si sawa? Kwa hiyo Mungu aliwaandaa. Na wewe unapokwenda kufikia kwenye ushindi wako, Mungu anakuandaa sasa kwa vita vya kiroho. Haleluya. Vita vya kiroho ni kwa faida yako kanisa. Vita vya kiroho ni kwa faida ya nani? Faida yako. Ili unapokwenda kumiliki ama unapoanza kumiliki ama unapoanza kutawala eneo hilo, basi asiwepo atakaye kuweza, kwa sababu utakuwa na nguvu za rohoni. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi ya nguvu inamfanya mshirika aweze kupita mahali ambapo asingeweza kupita, ama afanikishe pale ambapo Mungu alitaka afanikishe. Ndio maana inapofika saa ya nguvu ya Mungu iwe juu ya kanisa ili kumshinda shetani, Mungu anawafundisha watoto wake wawe na nguvu za kiroho. Anawafundisha mbinu za kiroho. Kwa mfano, Zaburi 105 mstari ule wa 4 asema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Anaposema mtakeni Bwana na nguvu zake, hajasema utakeni Bwana na wokovu, wokovu nao. Hajasema mtakeni mchungaji mwema, anasema mtakeni sasa Bwana na nguvu zake. Ndani ya Bwana Yesu kuna nguvu zake ambazo anaweza kuziachilia kwa kanisa kwa kusudi wanapomiliki, wanapotawala, baraka zao zinapoachiliwa ama zilizoachiliwa, asiwepo atakaye kuja kuziharibu. Umenielewa kitu nimesema? Asiwepo atakaye kuja kuna nini? Kazi ulionayo asiwepo atakaye kuja kuiharibu, atakaye kuja kukuvurugia. Kitu ulichowekwa asiwepo atakaye kuja kudai juu yako, asiwepo atakaye kuja kukuaibisha. Afya ulionayo asiwepo atakaye kuja kukupiga kwa magonjwa, asiwepo atakayeweza kuja kukuletea magonjwa. Unapewa nguvu ya kumiliki. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Yesu ni mchungaji mwema. Yesu ni tabibu mkuu. Lakini pia Yesu ana nguvu ya kukupa ya kutawala. Yesu ana nguvu ya kukufanya uwe tajiri. Haleluya. Anasema pia kwa Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu anasema mtapokea nguvu ili alifanye agano liwe imara la utajiri. Kwa hivyo vitu ninavyokwenda kujifunza vitakusaidia wewe, sena vitanisaidia mimi. Tuko tayari tujifunze vitu hivi? Ndio, nimetaja, hebu ngoja nitaje maana watu wanaandika. Nimetaja pia Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri, ili alifanye imara agano lako alilowapa baba zako hata hivi leo. Ndani ya Mungu, ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu za kupata utajiri. Ndiye akupae, sio alishakupa tayari, ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Sasa unaweza, ngoja nikwambie, unaweza ukawa mfanyabiashara, unaweza ukawa umefungulia miradi yako, lakini kama Mungu hajaachilia nguvu, watakuja kukuharibia biashara yako. Mungu anaweza akakufungulia milango kabisa kanisa ya baraka, na ukaanzisha biashara na ukaona wateja wanakuja kama nyuni kwenye maji. Baada ya muda unaona wanaanza kukoma. Unaanza kunisikiliza vizuri? Nisikilize vizuri. Mwanzo unapoanza kila kitu huwa kinatii, lakini unapoendelea upinzani unaanza. Angalia hata kibinadamu tu. Mwanzo unapoanza shughuli yako yote, mwitikio unakuwa mkubwa, si ndio? Kutiwa moyo kunakuwa kukubwa, si ndio? Lakini kadri unavyokaza kuendelea, unaanza kukutana na competition, unaanza kukutana na vizuizi, vigingi. Ni sawa si sawa? Maana yake nini? Mungu ana mwanzo wa kukupa nguvu. Hata wazo analokupa, wazo la biashara, wazo la kufungua kitu fulani, wazo la kuanzisha kitu fulani, ni wazo la Mungu, lina nguvu. Ndio maana linatoa matokeo katika mwili. Unaanza kufanya. Unapoanza kufanya, wewe unafikiri utabaki na hiyo nguvu. Kuna nguvu nyingine inakuja kutaka kuja kukuzuilia. Na watu wengine hawajajua kibibilia. Nataka nikufundishe kitu ambacho ufahamu wako hautaharibiwa tena. Sikiliza. Ndio maana unaweza ukala chakula ukapata nguvu kwa sababu umepata chakula. Lakini unapokuendelea kwenda, baada ya masaa matatu, manne, matano, ile chakula unaona kinaanza kwisha. Ishara ya chakula kimeanza kwisha ulichokuwa umeshiba, ishara inaanza kutokea, unahitaji kula tena. Unanisikiliza vizuri? Unanisikiliza vizuri? Nisikilize tu taratibu. Ulikula ukawa na nguvu. Ukawa na nguvu ya kuweza kutembea hata kilomita 10. Ukawa na nguvu ya kuzunguka. Swala la njaa halikupi shida. Lakini kadri unavyokwenda masaa matatu, manne, matano, sita, ghafla njaa inaanza kufanyaje? Na ishara ya njaa maanake nguvu inaanza kupungua. Unaanza kuhisi njaa, mwili unakuambia nipe nguvu tena kwa njia ya chakula. Nipe nguvu tena. Kadri unavyokataa ndivyo unalemewa mwili. Ni sawa si sawa? Ndivyo ilivyo biashara. Mungu ana chanzo cha kuanzisha. Akikwambia naenda kukubariki, analeta wazo la kwako kwa sababu ya taaluma yako, kwa sababu ya njia yako aliyekutengenezea kwenye ulimwengu wa roho, jinsi ambavyo wewe ulivyotengenezwa. Kwa hiyo anakupa wazo. Lile wazo lina nguvu. Ufahamu wa Mungu una nguvu unapokuja kwako. Unasema Sumbe, unasemaje? Kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 14 unasemaje? Anasema maarifa ni yangu, maarifa yaliyo sahihi ni yangu. Anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nini? Mimi na nguvu. Hebu sema mimi ni ufahamu. Mungu ndio anaongea hivyo, si ndio? Mimi ni ufahamu. Sema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Sasa Mungu akitaka kukusaidia kwa swala la biashara, analeta wazo lenye nguvu. Utajuaje hili wazo lina nguvu? Linakusukuma kuanzisha huo mradi. Unanielewa? Hata kama una fedha, linakusukuma upateje hiyo fedha. Unaweza kwenda kwa mtu mkaongea akakupa mtaji. Unaweza kwenda mahali ama ni benki ukasukumwa na hiyo nguvu la wazo la Mungu na ukapanga misheni yako, maono yako, ukajua nitafanya hapa, nitafanya hapa, nyumba nitapata hapa, kama ni ya kuwekeza tafanya hivi, na ukapanga na ukatafuta kama ni leseni za serikali ukatafuta. Hiyo ni nguvu inakusukuma kwa sababu Mungu alileta ile wazo. Sema moja. Mungu anapoleta ile wazo unaanza. Unapoanza, angalia hata watu wanapata mwitikio. Kama ni hoteli mpya, wataacha hoteli zingine wanakuja kwako. Si ni sawa? Ni sawa si sawa? Na wanakutia moyo. Sasa lile wazo ndio namba moja limeanza. Sasa usitegemee likaendelea hivyo. Kila kitu kinapimwagwa. Mathayo sura ya 12. Kila kitu kinapimwa. Ili ukipimwa, Mungu anataka uende stage ya pili. Mstari wa 20 na 29, si ndio? Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu? Nafundisha juu ya nguvu. Si ni sawa? Vita vya kiroho vinahitaji mtu awe na nini? Na nguvu. Hebu sema nguvu. Twende mstari wa 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nini? Mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Unaona? Hapa ni nguvu by nguvu. Kwa hiyo wazo la Mungu linapokuja kwenye ulimwengu wa roho, anakupa nguvu ya lile wazo. Alafu wewe unaweza ukafikiri ni kama taaluma yako, ni kama uwezo wako. Ile wazo unaanzisha mradi, si sawa? Ukishaanzisha na watu watakuitikia. Baada ya muda lile wazo litakuja kupimwa. Kama hujarudi na anayekupa nguvu, maana yake nini? Biashara yako inaweza ikavurugwa. Itavurugwaje? Ghafla unaanza kuona wateja wanaanza kusinzia kuja. Umeelewa? Wale wale ambao walikuwa wanakutia moyo, wale wale ambao walikuwa wanaleta fedha, leo wanaanza kuja kutaka kuleta mkopo. Swali, fedha walizokuwa wanaleta mwanzo nani akawaibia? Nao wanataka kuja kuchukua mkopo, watakuja kulipa na nini baada ya hapo? Sasa hizo ni viashiria kwamba wazo lako lilolianzisha ni jema, lakini kwa sababu hukujua utaratibu wa namna Mungu anavyofanya kazi, angalia, nguvu nyingine inaanza kukushambulia kwenye ulimwengu wa roho na inatoa matokeo ya hayo ninayosema. Wangapi wananielewa taratibu? Turudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 18. Angalia mwendelezo wa Mungu anavyosema. Anasema hivi, mwendelezo wa neno lake anasema, bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako. Maana yake, simama hapo, si kuna kituo hapo? Bali utamkumbuka wakati ujao. Ni sawa? Wakati ujao utamkumbuka, maana yake tayari nyuma uliona ishara, uliona alikusaidia. Sasa unaanza kuona kuna upungufu, anasema ni kama kitu anasema rudi kukumbuka chanzo cha nguvu yako. Sijui kama unanielewa. Utamkumbuka Bwana Mungu. Sasa tuendelee. Namba B yake. Maana ndiye, hebu sema maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Hii sentence imefungwa mahali. Anasema maana akupae, maana yake yeye ndio mhudumu anayekuhudumia. Hajasema amekupa, maana akupae. Kila wakati atakuongezea kwenda kiwango, kwenda kiwango. Maana ndiye akupae. Kwa maana utamkumbuka, maana alikupa nyuma hiyo nguvu, ukaanzisha hilo biashara. Unapoona inaanza kuyumba, lazima urudi ujue hapa kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinanishambulia. Wateja hawa walio walikuwa wananitia moyo, hao leo wanahama. Hao ambao walikuwa wanaleta fedha, hao leo wanataka kunikopa. Imekuwaje? Lazima urudi, utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu. Kwa hiyo maana yake ni unarudi tena kwa Mungu. Na ndio maana leo umerudi hapa, kuna namna Mungu anataka kukupa nguvu ili watu wote wakurudie tena. Haleluya. Wewe utashangaa baada ya kwamba wateja watarudi tena. Wewe unayefanya biashara, wateja watakimbia tena. Utaanza sema ilikuwa, wengine wanasema wewe bwana samahani, wewe hujajua yaliyotokea, wewe acha tu bwana. Wewe chukua hii fedha uliyokuwa unadai tuendeleze na mambo yetu. Wanakuambia na mambo mengine. Wewe ukishaona hivi, wewe wachana na umbea wao, wewe waambie jamani, karibuni tufanye biashara, hapa ndio sehemu yenu, hapa ndio eneo lenu, karibuni sana, maana nyie ndio wateja wangu. Alafu kwa sababu gani? Wewe unajua nguvu imeachiliwa, adui amepigwa, wateja wameshikiliwa, wameachiliwa kwenye nafasi yako. Maana ndiye akupae nguvu. Sikiliza, Ayubu anasema hivi, unajua mtu yote anayeanzisha biashara hawezi kuanza na mtaji wa mabilioni, anaanza na mtaji mdogo. Na ni kibibilia kabisa.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ayubu. Bwana nisaidie. Haleluya. Siku moja kwambia nikifundisha uchumi, akili yako itafunguka hata kama ilikuwa imefungwa. Sema amina. Na akili yako inaanza kufunguka sasa. Kitabu cha Ayubu sura ya 8. Kitabu cha Ayubu sura ya 8. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Nataka ufungue Biblia yako haraka haraka. Ukurasa 517 kama una Biblia kubwa. Ayubu 8 mstari wa 17 anasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungefanyaje? Ungeongezeka sana. Hebu usema nyuma yangu. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Umeelewa hiyo lugha? Alafu Yesu anasemaje? Yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa anaweza kukupa nguvu za kuanza ili aone uaminifu wako na yeye. Kadri unavyoelewa hilo, kuelewa ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya mtu anayeelewa. Usipoelewa, nguvu ya Mungu haina kazi kwako. Asikia inafahamu. Nguvu ya Mungu iko tu katika kuelewa. Kama hujaelewa, haiwezi kukusaidia. Anasema hivi, japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, mwisho wake ungeongezeka sana. Unaongezekaje? Unaongezekaje? Si tumesema Kumbukumbu la Torati? Si ndiye? Angalia Kumbukumbu la Torati, kwani alitufungia milango? Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwani? Kwa sababu nimeanza na baadaye naona biashara inapungua. Angalia sema, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa ina maana nguvu ya utajiri wa Kristo unaipata kwa Mungu hatua kwa hatua. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 35 kama sikosei, anasema hatua za mwenye haki zinafanyaje? Zinaimarishwa na Bwana. Hatua, maanake kila hatua lazima nguvu ya Mungu ihusike. Kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mjasiriamali. Sema amina. Sema amina. Chochote unachoanzisha, angalia watu wengi wameanza biashara na wakawekeza mitaji, wakaenda mpaka kama awamu ya kwanza, wakaona wakaongeza na mtaji kidogo. Wanapokwenda awamu ya pili, wengine ambao ndani yao wameomba, ndani yao wameombewa, ndani yao wamejisikia kabisa ile wazo, Mungu analeta lile wazo. Ufahamu wa Mungu unakuja ndani ya mtu wenye nguvu. Anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Sasa watu wengi wanafikiri Mungu akija kwao mpaka waone ndoto, waone maono. Mungu akitaka kufanya biashara na mfanya biashara ambaye hata saa ingine hamjui Mungu, lakini yuko kwenye taifa lake, lengo kwa sababu uchumi wa nchi uende, anataka kulibariki taifa la Tanzania na anataka uchumi wa nchi uende. Sikiliza, haangalii tu kanisa, kwenye utajiri anaachilia nchi. Anapoachilia nchi, anaachilia wazo lake ndani ya watu. Na ile wazo ni ufahamu, ni uelewa, unakaa ndani ya mtu. Na Mungu anapoangalia hivi, hakuangalii wewe ambao unaenda kupata utajiri, anaangalia mpaka kizazi kinachokuzunguka na jamii inayokuzunguka. Maana utajiri wako utafaidika watu wengine. Ni sawa si sawa? Utajiri wako utafaidia watu wengine. Mzunguko wa pesa yako utasaidia watu wengine. Sasa wengine wanaenda mpaka awamu ya pili. Wakifikia awamu ya pili, badala ya kupanuka, wengine wanabakia pale pale. Wakibaki hapo hapo wanaridhika. Usiridhike. Ulimwengu wa roho unafanya kazi ya ajabu sana. Moja, unaweza ukakusambaratisha. Mbili, kama umeshindwa kukusambaratisha, unakuacha kwenye kiwango chako pale pale. Kama umejenga nyumba ya tembe, utakaa pale pale mpaka ufe na nyumba ya tembe. Unazaa watoto hapo, nyumba ya tembe. Unakuwa nyumba ya tembe mpaka unaondoka duniani, nyumba ya nini? Ya tembe. Kwa sababu gani? Uliridhika. Hukurudi tena kusema Mungu amenisaidia, anaweza kanisaidia tena. Akakupa wazo lingine. Unaweza ukawa na mtaji ukaanzisha duka la fremu la thamani ya shilingi milioni 2, likabaki pale pale. Ukitaka kupanda milioni 3 4, Inakataa, inarudi pale pale. Ukiongeza hela utahangaika kurudisha ile hela watu, lakini unakuta mtaji wako unabaki pale pale. Unacheza 1,800,000, milioni 2, 1,700,000, milioni 2, inabaki pale pale. Ujue kuna nguvu inazuia. Unasemaje Sumbe? Kitabu cha Ayubu sura ya 38. Unanifuatilia vizuri? Haya. Ayubu sura ya 38 na ule mstari wa 11. Natamani ufungue hapo na uone, maana na muda mfupi tu nataka uelewe hivi vitu vitakusaidia. Vita vya kiroho wakati unapokwenda kumiliki, hata imani wakati unapokwenda kupokea. Mungu ana viwango vya imani, na kadri Mungu anavyokufanyia jambo ukaelewa ni Mungu, ndipo imani ya watu inaongezekaga. Kama haujaelewa na Mungu hajakufanyia jambo, kiwango chako cha imani kinabakiaga pale. Ni sawa si sawa? Hata alipotuliza bahari, wakati wanamwambia uone sisi tunaangamia, Yesu yuko kwenye boti, yuko na kina Petro wazoefu kwenye bahari tangu ujana wao kina Petro, si ni sawa? Wakati ambapo bahari imechafuka, walihangaika kumuinua Yesu, alimwacha Yesu akalala akapumzika. Si ni sawa? Si ni sawa? Angalia, walipozidiwa na maji wakamwona Yesu kama anatega kazi. Ndio maana ukitaka kujua walikuwa kama wanamuona kama wanatega kazi, walipokwenda kumwamsha hawakumwamsha kama Bwana na Mwokozi. Bwana njoo tusaidie. Walisema hivi, wewe huoni kwamba tunaangamia na wewe umelala hapa? Si ndio? Unapomwambia mtu wewe huoni kwamba tunaangamia, wewe unalala na yuko kwenye boti yako, maana yake nini? Maana yake wewe unatega kazi, inuka njoo tuchape kazi huko. Si ni sawa? Alafu Yesu hakuwajibu. Yeye akasimama tu akaamuru pepo na bahari, zikanyamaza kimya. Alafu wao wakaogopa, wakasema, mtu huyu wa namna gani hata ana uwezo wa kuamuru bahari na machafu yake akatulia? Alafu akamwambia, imani yenu iko wapi, enyi wenye imani haba? Angalia, kutoka hapo kiwango chao cha imani cha kumzoea Yesu hawakumzoea tena, hata kama alikuwa nao. Kiwango chao kikapanda, wakamuona huyu ni master. Unanielewa? Mpaka kuna vitu ambavyo Mungu anakufanyia, akishakufanyia ndani yako inajitune kumwogopa Mungu kiwango fulani, kumwamini Mungu kiwango fulani, kwamba hapa hakika hii sio akili yangu, huyu ni Mungu amehusika. Kiwango chako kinapanda. Sema amina. Haleluya. Angalia kitabu cha Ayubu, nimekuambia 38 mstari ule wa 11, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutafanyaje? Hutapita. Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Anauliza swali. Maana yake anaweza yakazuiliwa ama yasizuiliwe. Inategemea nguvu ulionayo na ufahamu ulionao Mungu aliyokupa kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya uchumi wako. Unaweza kwenda na watu wakakusifu, wakafurahi. Baada ya muda ghafla unaona ni kama umestuck hapo hapo, umesimama hapo hapo. Haurudi nyuma uaibike. Kamtaji kako watu wanaona unaenda kazi, lakini kako pale ka milioni 2, ka milioni 1.5, ka milioni 3, kamebaki hapo. Lakini wewe ulikuwa unataka ufike milioni 10 upanuke. Ukitaka kujaribu ni kama unarudishwa mpaka hapa milioni 2 hapa. Ulimwengu wa roho uko hapa, unasema tukasema utafika mpaka hapa. Mahali Mungu wako alileta wazo ki, ufahamu wake ki ndani yako, akaanza yeye ni mwanzo na mwisho. Badala uende mpaka mwisho wa maono yako, tunakustopisha hapa. Unaweza sema unajuaje hilo ni wazo la shetani? Si usome ule mstari unaofuata wa 17. Ndio utajua sio wazo la Mungu, ni la shetani. Mstari wa 17 unasemaje? Je, umefunuliwa malango ya nani? Ya mauti, ama umeyaona malango ya nini? Ya kuzimu. Maana umeona utendaji unavyofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho.
Watu wengi wameridhika sana na maisha walionayo, kwa sababu una nyumba, una kausafiri ama huna usafiri, lakini una nyumba yako na una nauli yako na uhakika ya kwenda mjini na kurudi, kwenda kwenye shughuli zako na kurudi, ukaridhika, ukaona hayo ndio maisha. Na watu wengine walio chini wakakuona wewe ndio na maisha. Mungu anasema hakuna, wewe umenitegemea mimi, wewe umenikimbilia mimi, mimi nataka nijitukuze kupitia wewe, nijulikane mimi ndiye Mungu, mimi ndiye ninayefanya biashara na wewe. Hali ya kuridhika ni wazo la adui. Wao wakasema, tukasema utafika mpaka hapa. Sio kwamba hautafika. Never. Utafika mpaka hapa, lakini hautafanyaje? Hautapita. Sasa angalia wafanyabiashara wangapi wamestaki kwenye hapo hapo biashara miaka miwili mitatu yuko pale pale. Leo iko nguvu ya kukubadilisha ili uende utukufu mwingine. Hiyo naye ni vita vya kiroho ili uweze kumiliki. Sema amina Bwana. Hata kama wamekulaani, watalaanika wenyewe. Hata kama wamekuzuia, watapushiwa wenyewe. Hata watajua kitu gani kinawapush, watapushiwa, wewe utasonga mbele. Hata kama wamekuzuia kimiujiza ya giza, takapokuwa naomba pamoja na wewe, na wewe umeamini kutoka kwenye moyo wako kwamba hapa tuko kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya mwanadamu. Tutakapokuwa tumeunganisha nia zetu kutoka ndani ya mioyo yetu, utaona nguvu ya Mungu inashuka, na wale waliokuzuilia watasukumwa kule. Hebu sema amina kama unanielewa. Mungu ananifundisha, ananiambia hawajagusa sehemu ya utajiri wangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati tulikuwa tunaharibu roho ya corona, Mungu aliponipa ujumbe hapa, ndio kanisa pekee lililopewa ujumbe Tanzania. Si ni sawa? Ndio ujumbe pekee, hakuna kanisa lingine. Na tukarusha tukapita kwenye misukosuko. Wakati serikali inaanzia kila mtu akae hatua mbali, distance. Si tukakaa kama tulivyokaa. Kwa nini? Sio kwamba mimi nashindana na serikali. Mimi naisikiliza serikali ya mbinguni ambayo imeweka pia serikali ya wanadamu. Maana serikali ya mbinguni ndio inawekaga serikali ya wapi? Ya wanadamu duniani. Lakini pia ukumbuke serikali ya kuzimu nayo inawekaga serikali yao kwa wanadamu. Lakini asante Yesu, nilishasemaga serikali ya Magufuli iliwekwa na Mungu. Na nilishasemaga usinipeleke mimi kisiasa, nilishasemaga miaka mingi. Mimi si muumini wa mambo ya kisiasa. Sasa sikiliza. Wakati Mungu ananipa ujumbe huu, alianza kusema nami nikiwa mkoa wa Simiyu pale Maswa, nimelala hotelini. Mungu ananiambia nataka urudi. Kipindi hiyo nimetembelea kanda ya kule, ilikuwa mwezi wa 4 kama sikosei. Nilitembelea makanisa yetu yaliyoko Shinyanga, Mwanza, kaenda Geita, kaenda paka mpakani kule karibu na Bukoba vijijini. Alafu nikarudi nikaja kamalizia pale Simiyu wilaya ya Maswa. Kati nimelala hotelini, Mungu akaniambia nataka nikutumie juu ya taifa hili kuiondoa corona. Nikamwambia hii kitu itakujaje, itakuwaje? Imeanzia kule na wenye elimu na wenye hekima wana sayansi inawasumbua. Alafu leo Sumbe itaanzia wapi? Akaniambia sikiliza. Akanifundisha corona imetoka wapi. Akaniambia corona imetoka kuzimu. Akaniambia usisikilize wanadamu, nisikilize mimi Mungu. Mungu akanieleza kila kitu. Alafu nikaamka nikaandika kila kitu. Nilipomaliza akaniambia tulia mbele zangu. Kaanza kunieleza kila kitu. Nikamaliza nikaandika kila kitu. Alafu ananiambia angalia kama ni sawa. Nikaangalia mahali ambapo ananiambia hapa rekebisha. Hapa sio hivyo. Hapa nilisema hivi. Hapa sijasema hivi. Hapa nimesema hapa. Ili utakapoongea unaongea kwa pointi na kukoma pale. Usiongeze la kwako. Ukiongeza la kwako shetani atakukamata.
Nikafanya hivyo kwa uaminifu. Alafu ananiambia utakwenda kusimama kanisani kwangu. Nikaja kusimama hapa. Hey, ilikuwa shughuli. Na nikamuuliza Mungu swali. Inakuwaje unataka kunitumia mimi kuondoka corona Tanzania? Akaniambia moja, ninamtetea huyu rais kwa sababu mimi ndio nimemchagua. Mara ya kwanza. Wewe nisikilize Bwana kwa ajili ya roho yako na Mungu. Kaniambia ni kwa sababu mara ya kwanza taifa hili la Tanzania nachagua rais. Haijawahi kutokea. Asikia nafahamu. Ndio mara ya kwanza Mungu amemchagua. Na unajua Watanzania walivyoombaga. Na siku ya uchaguzi mimi sikuendaga. Sikiliza yale mafundisho niliyofundisha reli ni mwaka juzi. Uwanja wa reli. Ndipo utaelewa kitu ninachosema hapa. Siku hata ya uchaguzi Mungu alinizuia na mke wangu, nikaja kukaa mbele za Mungu. Akaniambia ni muombe Mungu huyu mtu apite. Nani? Huyu Magufuli. Nikamwambia mtu huyu kwanza asikie. Tangu 2013 Bwana ndio akanieleza haya mambo. Akaniambia huyu ndio atakuja kuwa rais. Nikamwambia itakuwaje kipindi hata siasa haziruhusu mtu huyo. Yuko huko hata hajulikani. Akasema huyu ndio nimemkusudia Tanzania, lakini funga mdomo, nyamaza kimya, kwa sababu ya wakati ule. Siasa za wakati ule. Sema usiinue kinywa mwanangu, utasababisha vita vibaya vya mauti. Siasa ni spirit. Na usipoongozwa na Mungu, hizo roho zinaweza zikakumaliza. Maana roho nyingi zinafuataga mkondo wa sasa. Siasa. Asikia inafahamu. Siasa ni spirit. Mungu akanisaidia. Akaniambia moja, ni kwa sababu nimemchagua huyu mtu. Kwa hiyo nataka, kwa sababu nimemchagua, mtu awaye ninayemchagua huwa anampigania. Kwa hiyo kwa kuwa nampigania, nitaipigania hii nchi. Akanihakikishia, niambia, utakapoongea maneno hayo kwa uaminifu, maana niko na wewe, nitaiondoa corona Tanzania. Alafu akaniambia mataifa mengine yatashangaa. Alafu nikawa siku ile ninapoongea maneno haya, nilisema maneno haya. Nilisema hivi, corona. Baada ya maombi haya, siku ile ya mwisho nasema corona bye bye. Unakumbuka? Nikasema corona bye bye. Hata hiyo bye bye, ulimwengu wa roho anaambia wewe fanya hivyo, bye, ambie bye bye. Bye bye. Sema amina Bwana. Akaniambia waambie matangazo yatakaporushwa kwenye TV, yatakaporushwa kwenye radio, yatakaporushwa kwenye mitandao yote na kila mahali, sehemu kubwa wakaelewa, ndipo corona itaondoka. Si nilisemaga hivyo? Sasa sikiliza, baada ya kurusha tukarudia vipindi, na wakati huo tuko kwenye corona. Ndugu yangu, unatoa hela yako, unatoa shilingi yako, huku unajinyima, huku na sengine huna kazi. Nikuulize, baada ya hapo iliondoka au bado iko? Bye bye. Hallelujah. Nchi ilisikia, serikali ilisikia, watu wa dini na wasio na dini walisikia. Nashukuru waziri wa elimu, waziri wa afya siku hiyo naye mara ya mwisho anasema corona bye bye. Nikamwambia yes. Sema amina kama unanielewa Bwana. Sikiliza, watumishi waliopakwa mafuta kwa ajili ya nchi wanaamua hatima ya ulimwengu wa roho kwa ajili ya nchi. Wanapoamua hatima ya ulimwengu wa roho kwa ajili ya nchi, wanadamu waliowekwa na serikali ya mbinguni wa kuwatawala wananchi, nao wanatawala kama Mungu anavyotaka, maana ulimwengu wa roho umekaa sawa sawa. Ndio maana nakwambiaga hapa uko sawa sawa. Na utaona leo Mungu ataboost imani yako, ataboost, ataachilia nguvu ndani yako kwa ajili ya uchumi wako. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa Bwana. Ni hivyo tu. Mungu akafanya. Mungu akafanya. Mungu ni wa ajabu sana. Na akanifundisha, nikamwambia Mungu, inakuwa unajua na mimi ni mwanadamu. Lazima nauliza, hata Elia aliyefunga mvua miaka 3.5, Biblia inasema alikuwa mwanadamu sawa na sisi. Kinachotofautisha mwanadamu ni agano. Basi Mungu akifanya agano na wewe unatofautishwa. Kama leo anaachilia agano la nguvu ili ukafanikiwe, wewe usianze kusema jamani, mbona hako naye ilikuwa inakataa kataa. Wewe ngoja uone kama itakataa tutakapoomba pamoja na wewe. Bwana akaniambia, moja, nimekuandaa wewe miaka mingi. Moja, ulikwenda kuvunja laana Meru. Akaanza kuniambia yeye. Sikilize. Kumbe Mungu anaandaga watu bila wao kujua. Kaambia nikuandaa, nikakutuma Meru, kitu ambacho ilikuwa kisingewezekana. Ndio maana wakuu wa dini fulani waliofanyaga suluhu ya Ujerumani na Tanzania kwa ajili ya ile laana waliinuka kwenye redio. Lakini mimi nikasema ni kwa sababu hawaelewi. Lakini matokeo yake leo naisikia laana Meru. Watu walikuwa wanaambia wewe ni Meru nini? Wewe ni muuza maziwa nini? Mbona una hasira kama Meru? Ulikuwa unasikia hiyo? Leo nasikia tena? Itoke wapi? Ni watakatifu, ni manabii wa ajabu sana Mungu anaowainua. Sasa Mungu anaambia nilikuandaa kipindi hicho. Alafu baada ya hapo nikakuandaa ukatembea karibu kila mikoa ukiondoa laana. Nilikwenda Mbeya, nilikwenda Singida, nilikwenda Mwanza, nilienda nje ya nchi. Na baada ya hapo Mungu akaniambia ulipambana na mafrimason, roho ambayo ilikaa kwenye anga yenye uhalali iliyowekewa saini, chama cha siri kisichoweza kusajiliwa na serikali, kinaitwa Freemason, hawajulikani hata na serikali. Tulipambana na hizo roho hapa. Mungu akanipa mafundisho juu ya Freemason. Tukapambana na hizo roho. Ni mbaya kama Mungu hajakuambia hizi ni wabaya. Walinifuata mpaka live. Bwana akaniambia unaona Freemason ulivyopambana nayo. Asema nilikuwa nakuandaa. Nilipelekwa mpaka Nairobi kwenda kupambana na ile roho. Alafu zikageuza wale maaskofu. Nimelipa fedha za hoteli, nimeenda na gari yangu nikiwa na watumishi wa Mungu. Kufika hapo Mlolongo, kama unaingia Nairobi njia panda ya kwenda Mombasa na pale mbele ya karibu na uwanja wa ndege wanaitaga Mlolongo. Maanake malori yanapokomea hapo. Waliniambia wangenipokea hapo maaskofu. Tulituma fedha kwa ajili ya kulipia uwanja, kwa ajili ya mimi kulala na watumishi niliofuata nao, akiwepo hata mzee wa kanisa Nixon Mchao pamoja na mchungaji Maida ambaye yuko Morogoro sasa, tulikuwa nao na mke wangu na mchungaji Laki na wengine. Kufika hapo tukiwa na manga hapa tunawasiliana, sema hamna shida, wewe karibu, tunakusubiri kwa hamu sana askofu. Nikamwambia sawa. Nikadrive gari tukalipia kila kitu tukaenda. Kufika hapo Mlolongo, maana najua Nairobi vizuri, napitaga kwenda hata Uganda. Nafika hapo nasimamisha gari, napiga simu, simu zote zimezimwa. Ilikuwa kipimo cha kwanza. Alafu nipoinamisha kichwa namna nifanyeje Mungu? Mungu ananiambia usiruhusu moyo wako kuharibika, maana watakukamata mafrimason. Freemason is spirit. Alafu wenzangu hao wanataka kunungunika, naambia we, kila mtu ananisikiliza mimi. Kiongozi wa msafara ni mimi, mwenye kwenda kuhubiri ni mimi, mwenye kupokelewa ni mimi. Naomba mtu yeyote asifungue fungue mdomo wake, nyamazeni kimya. Ukitembea na watu wewe ndio kiongozi wao, ukiharibika wanaharibika. Na ndio maana shetani analihangaikia hili kanisa ili uharibike. Nataka nikwambie hivi, huwezi kuharibika my friend. Haiwezekani. Hii kitu haijaanza sasa, lazima unaandaliwa. Huwezi kuongoza roho za watu kama bado hujatahiriwa tohara ya rohoni, kabla haujaandaliwa na si tu kuandaliwa mpaka upasi, mpaka mbingu ikuhakikishe kwamba wewe hutaharibu roho za wanadamu. Ndio maana watu watakusanyika maelfu hapa na bado watakusanyika maelfu, lakini hutaona mgawanyiko, hautaona usaliti. Wewe hujajua Mungu anavyolijenga kanisa bwana. Lazima uandaliwe ufike kile kiwango. Kwa hiyo Mungu ndani yangu nikamwambia Mungu, sasa nifanyeje? Simu hazipatikani, hawa ndugu sielewi kama wako hapa ama chaji zimeishaisha. Nikashuka hata na miguu naangalia, nikatembea kama kilomita 1 kwenda paka zile barabara zinapogawanyika pale mbele. Kuna ile inapita juu ya daraja, kuna ingine iko chini. Nikaangalia labda wako wapi. Hakuna mtu. Nikawarudia ndugu zangu nikamwambia sasa twendeni Nairobi. Nasema sasa nikamwambia twendeni, napajua mpaka makanisani mwao.
Nikaendesha gari. Sasa sikufuata zile njia za mkato ambazo wao wanazijua, ikabidi mimi niingie town. Na unajua Nairobi ilivyo. Nikaendesha, nikapita kila mahali, nikaenda paka nikasimama kwenye jengo lao, nikawakuta wamekaa kikao, wamepinduliwa ufahamu. Nikawahurumia sana, nikawapenda moyoni kwa sababu wamegeuzwa. Alafu wamepanga pesa zote, sijui zimeenda wapi. Hoteli hawajanitafutia. Kabidi nimwombe kijana mmoja hapo, mchungaji wao msaidizi, nikamwambia sasa Bishop we, naomba basi mimi nikatafute hoteli. Anasema utalala hapa hapa. Wanataka nilale kanisani. Nikaangalia vyumba vya kanisani kwao vimejaa mbu, havina neti. Nikamwambia lakini Bishop, mimi sijaja kulala kanisani. Nilikupa pesa kwa ajili ya kulipia hoteli. Hela iko wapi? Anijibu. Posters hizi hapa, kwa nini hujatangaza? Hajatangaza. Kwa nini? Anasema kuna mambo ya siasa huku zingeng'olewa. Kaambia si wangengoa wengine wangesoma. Wewe umewahi kupitishwa kote huko? Alafu bado ukabaki na amani. Bado ukabaki unawapenda watu. Wewe unakanyagwa tu kidogo na matusi unasahau kwamba umeokoka. Eh? Unaguswa tu kidogo unasahau kama umeokoka. Eh? Nikamwambia Mungu nipe hekima. Hawakufanya lolote. Fedha zangu wamezila. Nimetembea na gari yangu nzuri ambao ni machache sana Nairobi. Nikamwambia gari yangu naweza hata kuibiwa hapa. Sasa nitalala hapa. Tukaondoka kwenda kutafuta, badala ya hotel nikapata lodge kwa shida, pembeni mwa barabara. Hakuna hata parking. Alafu chumba kiko juu ghorofa ya 3. Chumba chenyewe na hakikaa, maana ni cha lodge, sio hoteli. Kuna tofauti ya lodge, kuna tofauti ya hoteli, na tofauti ya guest. Na viwango vyao na viko tofauti. Nikaona afadhali sasa tupate hivi vyumba, maana sasa ni jioni. Tafanya nini? Gari yangu ikabidi nimtafute mlinzi wanaolinda hapo yale matatu. Wanakuja kupaki hapo. Nikaongeza fedha, ananiambia mdosi wewe ongeza hela tu tutalinda gari yako. Vinginevyo utakuja ukuta hakuna gari yako hapa. Anasema hii ni Nairobi bwana. Nikamwambia jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni askofu. Anasema hata kama ni askofu, waizi hawaangalia askofu hadi. Ikabidi kila siku natoa 500 ya Kenya gari yangu iwe salama. Alafu hawana time. Hawajui nitakula nini, na hela ambayo nimelipa za hoteli za kile hawanirudishi. Kazi ya kila mtu itapimwa. Ingekuwa utajisikiaje? Wao wanasema basi bishop kama anaweza basi wewe jitafutie tu. Lakini sisi tumekuandalia. Unajua hata na sisi tumeomba Mungu. Nikamwambia sikatai kabisa kuomba na waamini nyinyi watumishi wa Mungu, lakini jamani moyo wangu sikupanga hivi. Inabidi nisiwaambie, maana ukianza kusema Mungu na wewe unasema Mungu, mtaona kama majuha wote. Wape watu nafasi. Wakisema Mungu we nyamaza. Wewe wa kwako asemee ndani kwa ndani. Wala usiwatishe na Mungu. Mungu asema baba, wewe acha, huo ni utoto wa miaka 70. Wale wanaojifunza kozi ya vipawa ndio wana hivyo hivyo. Wewe ukishafuzu kwenye ulimwengu wa roho, wasema neno. Alafu kilisema Mungu anatokezea, watu wanajua ni Mungu anasema ndani yako. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo ikawa hivyo, kila siku natoa hela nyingi. Tunakula na hawa ndugu zangu. Uwanja waliokuwa wameulipia hajalipia, akanidanganya kwamba amelipia. Saa ya mkutano naanza kesho, nikapelekwa kwenye kapario. Kama kapario hivi, kasehemu kanayopita. Nikamwambia Bishop, mimi nimekuwa shemasi wa kuja kujifunzia huduma hapa. Si ungesema tu kwamba hiyo kazi imekwama bwana, tungepanga kuahirisha. Akasema huwezi kuahirisha, Mungu alipanga. Mungu sasa hiyo hela kwa nini hujalipa? Anijibu ya hela. Yana Mungu amepanga hapa. Mbona jana uliniambia ulilipia uwanja? Mungu amepanga hapa Bishop. Nikamwambia sawa kabisa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini tulipiga injili, watu walikuja hapo hata mahali pa kukaa hawana.
Baadaye wao wakageukana wenyewe kwa maaskofu, wakaja sema, hii kitu gani unatuletea aibu? Wakagombana wenyewe. Mmoja akaondoka hapo kwa hasira, akanifuata loji, akanikuta, akaniambia, Bishop, tusamee, tusamee na Wakenya wote, una ujumbe mzito, unapambana na vitu vizito, unafungua watu. Sasa angalia baba, mimi naomba tu tusamee. Akalipia chakula cha siku hiyo asubuhi na jioni, akalipa na hiyo loji kwa kuomba msamaha. Asema sisi tutajuana baadaye. Nikamwambia uwe na amani, angalau leo nimenusa hata mkono wako. Mungu akubariki sana. Nilipimwa kote. Ndipo Bwana akaja akaniambia, unaona kote nilikokupitisha ni mimi niliruhusu ili kuimarisha moyo wako, ili uwe hodari na ushujaa mwingi. Si mimi naye kuamuru. Maneno haya alimwambia Joshua. Ndipo akaniambia, kwa sababu umepambana roho ya Freemason na ikaondoka kwenye anga la Tanzania. Ndio maana sasa napokuja kukuambia corona iondoke, una mamlaka kuu juu ya anga. Sasa mataifa mengine wanataka tu kusimama kwa jina la Yesu corona. Wewe chukua klipu zangu zote zisikilize, alafu nao wafanye hivi. Haitokei. Haitokei. Mungu ameandaa nchi muda mrefu kwa namna alivyonifundisha, ndipo akanipa hakika, ndio maana sasa nakusimamisha. Na mimi nikamwambia yes, hapo nimekubali. Hapo najua itatiki. Ilitiki ijatiki. Sasa ngoja nikwambie basi Mungu anavyoongoza nchi. Wewe unaweza kusema mbona Waislamu ndio wamejaa ndugu zetu Waislamu huko pembeni huko, pwani pwani kote, si wenyewe watupu. Paka Zanzibar, si ndio? Asilimia kubwa si wenzetu Waislamu. Wakristo naye wachache, si ndio? Lakini angalia, unaweza sema mbona wale kwani hawaabudu kama Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo hivi? Biblia inasema vyote vijazavyo mbingu na nchi ni mali ya nani? Na hiyo ina maana Mungu anapoiridhia nchi, anamridhia Mkristo, anamridhia Muislamu, anamridhia mpagani, anamridhia Muhindu, anawaridhia Watanzania. Unaelewa kitu nasema? Anawaridhia nchi. Hajasema analidhia kanisa, anaridhia nchi. Sasa angalia tu na mipaka yake yote. Mipakani mwa Rwanda, mipakani mwa Burundi, mipakani mwa Uganda, mipakani mwa Sudani, Kenya, mipakani sijui mwa wapi huko, na bahari huko na huko na huko huko mpaka Msumbiji, mpaka Malawi, Kongo, Zambia, mipaka yote. Wenzetu nchi zote zina corona. Tanzania tu ukiingia hakuna corona. Wanashangaa, wanasema inakuwaje? Hata wewe una question mark. Inakuwaje? Neno la Mungu la ajabu sana. Kama milima inavyozunguka Israeli, ndivyo Bwana anavyoilinda Israeli. Ndivyo Bwana anavyolinda Tanzania. Haleluya. Siku moja namwambia Mungu, watu wanaenda Zambia, wanapeleka bidhaa, hasa madereva wanapeleka na wanarudi, wengine wanaenda wanarudi. Sasa wakienda huko si watapata corona? Akaniambia ndio, wanaweza kwenda wakapata ishara za corona. Lakini wanapokuja, akaniambia angalia, nikaona nchi yote nuru kuu imemulika nchi yote hivi. Akaniambia mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo anasema wanaweza kwenda wakatoka huko na udhaifu na corona, na adui anajua ataambukizwa. Ikifika mahali kwenye nuru tu pap, giza linaondoka pap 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 pap. Kila mtu kwao. Sema amina. Ndipo siku ile nikasema hivi, taifa la Tanzania litakuwa miongoni mwa mataifa yanayoinuliwa. Litajulikana duniani. Wewe fuata zile CD niliyoongea bwana. Wewe acha maneno yangu sasa hivi. Fuata yale niliyoongea wakati ule wa corona. Kabla taifa hili linaenda kuinuliwa juu ya mataifa mengine. Hata mimi nilikuwa na sielewi Mungu anafanyaje, lakini mimi nawasilisha ujumbe. Mimi ni messenger wake kutoka mbinguni Bwana. Imekuwa haijawa. Imekuwa haijawa. Ndio. Utaona nchi. Leo wanasema tumefika uchumi wa kati. Na bado. Na bado. Na bado, kwa sababu wewe bado hujawa milionea.
Kuna nguvu awamu ya pili. Sema awamu ya pili. Kuna watu wameona mwanzo wa Mungu na wakamtukuza Mungu, ndio maana uko hapa. Wakamtukuza Mungu kwa afya zao, kwa kufunguliwa kwao. Mungu anaambia hiyo ni awamu ya kwanza. Mungu anaenda kuachilia nguvu awamu ya pili. Awamu ya pili kwako. Utawasukuma Washami, utasukuma maskini, utasukuma maskini. Mambo ya kupambana na wachawi sio dini, hutatubia nguvu nyingi. Kwa nini? Ndani yako iko nguvu iwashindaye maadui, nguvu ya kupata utajiri. Sema amina. Uko tayari? Uko tayari? Soma Isaya 54, neno la mwisho. Isaya 54. Ni heri uyashike maneno hayo. Heri uyashike maneno hayo. Isaya 54 mstari wa 14 mpaka 17. Biblia inasema hivi, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kitu kinachokufanya uthibitike katika haki, uwe mbali na kuonewa, na wakati ulikuwa unaonewagwa, ni nguvu ya Mungu kuja juu yako. Si ni sawa? Unaonewaje? Wewe wacha kukaa kwenye mwili. Watu wanaonewa kwenye ulimwengu wa roho, ndipo yanatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Ukiwa huru katika ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa damu na nyama huwezi kubanwa na kitu chochote. Wewe unanielewa wana wa Mungu? Utakuwa mbali na kuonewa, si ndio? Ehe. Kwa maana hautaogopa, mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyika, lakini si kwa shauri langu. Watu wote waliokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Wataanguka kwa ajili. Tazama, nimemuumba muhunzi avutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili kuharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Hebu sema maneno haya kwa nguvu kubwa kutoka moyoni mwako. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Ndio ni haki ya Mungu kuachilia nguvu yake ndani yako. Hautashindana tena. Kuna viwango vya kushindana na waovu. Kuna viwango vya kushindana na nguvu za giza. Kuna viwango vya kushindana na mikosi na balaa na roho zinazoachiliwa kwa ajili ya kunena aibu juu yako. Kuna viwango vya namna hiyo. Kuna viwango ambao ukisimama na hivi unapigwa na zongo kama watoto wadogo. Kuna roho maalum ambazo zinatoka kuzimu, ziko ndani ya watu ambao akikutazama hivi unapigwa na zongo. Baada ya muda unakuwa mtu wa stress, unakuwa mtu wa mahangaiko, unakuwa mtu wa kugua usiku. Wanapiga zongo kama watoto. Utavuka viwango hivyo leo. Utavuka viwango hivyo leo. Watakuwa wanakitazama namna hiyo, ile miali yao kwenye ulimwengu wao wanapoachilia, wanajikuta wanapigwa wao. Wanapokulaani namna hii, wanaambiwa angalia, msisitizo unaenda wapi? Msisitizo wa mkono wangu unaenda wapi? Msisitizo wa mkono wangu unaenda wapi? Nyosha mkono wako juu yangu. Fanya namna hii. Unaponinyoshia kidole, fanya namna hii. Unaponinyoshia kidole, msisitizo wa kidole chako cha gumba kinaelekea wapi? Kinaelekea kwangu au kwako? Ndio, wote waliokunyoshia kidole, hayo yanarudi kwao. Mungu anaangalia, aachilia nguvu ya kiroho kwako, ili ya nguvu ikusaidie kushinda vita. Alafu lengo lake ili uendelee kumiliki. Hakuna sababu ya kumiliki kiwango ambacho Mungu anakupa, badala kuendelee, alafu nawekewa mipaka. Kazi ya kuzimu inawekeaga wana wa Mungu mipaka. Wengine nilikuwa naona wanaota zaidi ya mara mbili mara tatu nyumba za nyasi, mara mbili mara tatu kwa wakati tofauti. Anaona anasimama maeneo ya kijijini, lakini kwenye mazingira ambayo ni chakavu kama jangwa, wakati ambapo mvua haijanyesha, majani yamekauka, ardhi ni vumbi, amesimama huko. Hawa ambao unakuta wamewekewa ukomo na shetani kuzimu.
Lakini wanampenda Mungu moyoni mwao. Watu hao wataanza kufunguliwa kwanza. Watu hao Mungu anataka kuwaweka huru kwanza. Alafu wakishawekwa huru, ndipo nguvu ya Mungu ije ipite ili kuwamilikisha kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekusudia baraka kwao. Na ili ufunguliwe, nisikilize tu. Moja, lazima usamehe kila kitu moyoni mwako. Kama mfano niliotoa, unapokwenda kiwango kingine, kazi ya kila mtu inapimwa. Ndio maana nimetoa mifano yangu nilivyopimwa. Kabla hujapewa dhamana ya taifa, kutamka vitu kwa taifa vitokee, haiwezekani tu. Lazima uandaliwe, vinginevyo utaharibu watu, utachanganya watu. Lazima ukiandaliwa pia, unaweza ukaandaliwa ukafeli, ukawa failure, na usipewe dhamana hiyo. Ukaanza kusema heri nisingezaliwa, kama alivyofanywa Yuda. Yesu anasema heri asingezaliwa mtu huyu aliyesaliti damu isiyo na hatia. Maana yake alishindwa mtihani wake, alafu akasaliti damu. Watu wangapi unapoandaliwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya roho za watu, alafu kafeli, alafu kaharibu roho za watu. Mungu anasema heri asingezaliwa kuliko kuzaliwa ukaja kushindwa mitihani alafu kaja haribu roho za watu. Lazima usamehe. Na mimi nataka nikuombe, samehe. Uwe kuna mambo ambayo watu wanajua kwako ama hawajui kabisa, wewe ndio unajua. Lazima usamehe. Popote ulipopita, samehe. Kumbukumbu zozote ambazo ama uliharibu ama uliharibiwa, achilia. Wanadamu watabaki kuwepo duniani kama Yesu hajaja kulichukua kanisa. Kumbuka hiyo. Unaweza kusema Waarusha wabaya, nenda wa Dar es Salaam, nenda wa Nairobi, nenda Kongo, nenda Ulaya. Wanadamu ni wanadamu. Samehe kwa ajili ya faida yako. Wengine wameharibiwa na ndoa zao mpaka sema akiona mwanaume hataki. Wanaume ni wabaya. Sio wanaume wabaya, mwanaume mmoja tu ndio alishikwa na shetani ni mbaya. Samehe. Nasa mwanamke huyu alitaka kunipa hata sumu. Mwanamke mbaya huyu, sitaki wanawake, wanawake sio alikuwa ni huyo alishikwa na shetani. Sio wote. Vinginevyo sisi tulizaliwa na nani? Tulizaliwa na wamama. Mungu aliwapa hiyo heshima. Samehe. Usijumlishe kuhukumu watu kwa sababu umekosewa na mtu ama kwa sababu walikosea. Achilia, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, mimi nasamehe. Wewe ndio unajua nasamehe nini. Usijitetee kwenye kusamehe, achilia. Watu wengine wamekamatwa na nguvu za giza na hazitaki kuondoka kwa sababu waliacha kusamehe. Kila wakati wanakumbuka, hawafanyi vita na hiyo kumbukumbu mbaya. Lazima uangushe hayo mawazo mabaya yanayokujilia kila wakati. Lazima usamehe boma lako hata kama ni wabaya. Wasamehe hata kama unawajua watu wale ni washirikina, wasamehe ili Mungu apigane hiyo vita. Kila silaha itakayofanyika juu yako, Mungu anajua kuna silaha zinafanyika juu yako. Kuna watu wanapima uchawi wao juu yako. Wanapima uchawi wao juu yako. Wanapima njia zao za kukuharibu kwenye kazi zako, kwenye mwili wako, kwenye ndoa yako, kwenye mafanikio yako. Samehe, achilia, ili Mungu apigane vita. Asante Yesu. Hata ugonjwa ulionao samehe. Mungu hawezi kukuinua kwenye kiti kama hujaachilia. Samehe. Na watu wengi wanakoseshwa kwa sababu wanaletewa maneno na watu. Fulani amesema hivi, hata fulani unajua. Ukajazwa maneno ukapata uchungu. Achilia hayo maneno. Nguvu za giza zimeshindwa. Nguvu za giza zimeshindwa kwa sababu ya Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu. Na mimi nataka nikuambie, wakati umeinua mikono yako juu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ana nguvu dhidi ya kuzimu. Nguvu za kuzimu hazitawaweza kabisa, wala hazitakushinda utakapoelewa mambo haya. Baba, asante. Nimetamka nikasema kuna watu ambao Mungu anataka kwanza kuwafungua, ambao mara nyingi wameona maisha ya zamani, wakiwa katika maisha yale ya zamani, wakiona kwenye wengine kwenye nyumba za matembe, wengine nyumba za nyasi, alafu wakiona eneo lote ni kama ukame, ni dry kabisa, Hakuna dalili yote ya kijani. Na wao wanapoona vitu vya namna hiyo hawakuelewa maana yake. Maana yake maadui walikustopisha wakasema utabaki maisha hayo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama unaona unapita, unajitahidi. Si kwa sababu humpendi Mungu. Hata Lazaro alikuwa anampenda Mungu, ndio maana alipokelewa mbinguni akaenda kifuani kwa Ibrahimu. Watu wengi wanampenda Mungu sana, lakini maisha yao yameblokiwa. Biashara zao zimezuiliwa. Kazi zao zimezuiliwa. Nafasi zao zimezuiliwa. CV zao zimezuiliwa. Kutoka sasa hivi, Bwana Yesu, mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme mkuu dhidi ya kuzimu, dhidi ya maajenti, dhidi ya wachawi, dhidi ya nguvu za giza, waliofungwa wote, waliowekewa beria katika ulimwengu wa roho, waishi maisha ya umaskini, wasipanuke na wafungua kwa jina la Yesu. Minyororo hiyo, mikatale hiyo, maagano hayo, uliofungiwa kuzimu, uliofungiwa kuzimu, uliofungiwa kwenye makaburi, ulionenewa na mauti juu ya kazi yako, na kutoa huko, utoke huko. Bwana anakutoa huko. Yeye ni Mungu mkuu sana. Yeye ni Mungu wa kutisha. Yeye ni mfalme juu ya falme zote. Kila aliyefungwa, alifungwa uchumi wako, amefungwa tumbo lako. Kutoka sasa, kwa nguvu ya jina la Yesu, unatolewa huko. Nafsi yako inatolewa huko. Hawatakukamata tena. Achilia. Kuna mtu amewekwa kwenye kisiwa. Kuna mtu amewekwa kwenye kisiwa. Umewekwa kwenye kisiwa. Kwa jina la Yesu Bwana nakufuata huko. Na maadui walisema huyu mpaka atakufa hatatoka. Kwa jina la Yesu. Umewekwa kwenye kisiwa. Umewekwa kwenye kisiwa. Na kuita utoke huko. Na kuita utoke huko. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Shisha karaba shakababosha. Ritorobobosa. Kuna mtu amepindishwa njia yake. Adui anamuonyeshaga njia mbili, alafu hajui na zote kama zinafanana. Alafu ghafla mtu hilo anamuona mtumishi, na wakati mwingine ananiona kama sura yangu, alafu anaona kama vile anataka kuniomba nimvushe ni wapi njia iliyo sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo, macho yako yafunguke na uone hiyo njia iliyo sahihi. Yes. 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 Waliopotoshwa njia zao. Yes. Yes, kila mahali. Tazama kila mahali. Yes. Yes. Adui alikutengenezea njia kwenye ulimwengu wa roho. Hawaoni njia yao. Alafu umewekewa njia zote zinafanana. Lakini ghafla unamwona mtumishi, na wakati mwingine ameniona na mimi. Alafu nasema sasa nitapitaje? Alafu naniona mimi napita mbele. Bwana anaambia kama Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Na kufungua njia yako ifuate. Njia yako ifuate. Kwa jina la Yesu. Na kufungua wewe mwanaume uliozuiliwa kuoa. Na kufungua sasa hivi uliozuiliwa kuoa. Yes. Uliozuiliwa kuoa. Na kufungua. Jesus. Na kufungua uliozuiliwa hatima yako ya kuoa. Jesus. Jesus. Unajua kuna operation ya Mungu naenda. Sikiliza nikwambie my friend, kama uko hapa kaa rohoni basi. Mungu akuhudumie. Otherwise itakuwa ngumu kwako. Kwa nini? Mungu anakufungua akisha kila kifungo.
Walichokunenea kimeondoka, vizuizi vimeondoka, ili itakapoachilia ile nguvu ya kuambia sasa pokea nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu juu yako ili ukapanuke, hiyo nguvu zipate kukaa, zipate kukaa, zipate kukaa, ili hautaenda kujitahidi kwa nguvu zako. Utaona uungu wa Mungu na kusukuma, utaona mapenzi ya Mungu unaanza kuomba kutakucha saa ngapi, nifuatilie mzigo fulani. Unasikia furaha, maana furaha ya Bwana ni nguvu zako. Kwa jina la Yesu. Kuna mtu amefungwa na roho ya ukahaba imekaa kwenye ulimi. Roho ya ukahaba umetupiwa ile jini kwenye ulimi, kwenye ulimi. Sikiliza, na lengo lake linakutafutia aibu. Kataa hiyo roho, imekaa kwenye ulimi wako, imekaa kwenye ulimi wako. Wewe jini, wewe jini, wewe jini, nasema na jini, majini, majini uliokaa kwenye ulimi kumkosesha mtu huyu, kwa jina la Yesu Kristo, tawanyika. Kila mtego waliokutegea, kila mtego waliokutegea. Wengine wametegewa kwenye ubavu wake, upande wa tumbo, upande wa ubavu wake, umetegewa nguvu mbaya. Kila mahali unapopita wanakuona. Umetegewa kitu kibaya. Wakati mwingine imekaa kama kichomi, wakati mwingine imekaa kama kichomi, saa nyingine inabadilika inakuwa kama uvimbe. Umetegewa kitu kibaya. Kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo nguvu iondoke na iyeyuke. Achilia hilo tumbo na kutenga na hilo mwili. Mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Get out. Get out. Umepandiwa roho ya maneno. Maadui walikupandia roho ya maneno, roho ya maneno, roho ya manunguniko. Out! Funguka kwa jina la Yesu. Nafsi yako isikamatwe tena. Leo ni siku ya tofauti sana kwenye ulimwengu wa roho. Vita kubwa ilipangwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuiliwa wasije wakapokea. Vita kubwa ilipangwa kwenye ulimwengu wa roho ili kukuzuilia leo wewe usije ukakutana na Mungu. Leo ni siku yako. Wewe uliotoka mbali, leo ni siku yako. Wewe uliosubiri muda mrefu ukawa na kiu, leo ni siku yako. Kuna mtu ndani ya moyo wake anasema, Bwana nilikusubiri, tembea, tembea niguse na mimi, tembea niguse na mimi. Bwana anagusa ufahamu wako. Bwana anagusa ufahamu wako. Yes. Maana wengine hata kufikiri tu, afikiri, akijaribu kufikiri ni kama kichwa kinachoka. Waliharibu ufahamu wako. Na wewe unasema, Mungu nifanyeje? Bwana ananiambia wajibu neno hili. Bwana anagusa ufahamu wako. Jesus. Bwana anagusa ufahamu wako. Hautakuwa jinsi ulivyokuwa. Mungu amekupenda. Mungu amekupenda, anagusa ufahamu wako ili apite kwenye ufahamu wako. Kuna roho ya udanganyifu. Ulidanganywa. Kuna watu waliodanganywa na roho ya udanganyifu wakaamini, wakaja kujikuta njia zao zimefunga. Wewe uliofungwa na roho ya udanganyifu, kuna watu walikudanganya wakaingiza roho ya udanganyifu, na kutoka siku ile ulipoamini maneno hayo njia zako zilifunga. Bwana anakukomboa na hiyo roho. Shika moyo wako. Baba, pando lolote la watoto wako waliokutana na roho ya udanganyifu na kutapeliwa, na watenga na hii roho, iondoke ndani yao. Kwa wale waliozuiliwa hata mwanzo wao, na achilia mwanzo mpya. Jesus. Funguka mguu wako. Wewe uliofungwa mguu, funguka mguu wako. Hiyo nguvu imeshikilia mguu wako. Get out. Kuna mtu ameshikiliwa mguu wake. Hiyo roho inanena ulemavu, inanena ulemavu. Out. Roho ya ulemavu kwenye huo mguu, ondoka. Get out. Hayo mateso uliyowekewa upate ulemavu wa ajabu inaondoka kwa jina la Yesu. Baba, asante. Mungu anataka apigane upande wako. Kipimo alichokupa utumie mamlaka kupigana, ndio ulifanya vizuri wengi wetu, lakini anataka kuachilia nguvu zake sasa Ili apigane upande wako, ili apigane upande wa kazi zako, upande wa mwanzo wako, upande wa afya yako, upande wa chanzo cha biashara yako. Wakati umesimama hivyo, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8, nasema mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndiyo, tupokee nguvu ili iweje? Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Anaposema na Uyahudi na kila mahali, nanyi mtakuwa mashahidi. Sikiliza, Mungu anaenda kuachilia nguvu yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anazisimamia hizo nguvu za Mungu ili uwe shahidi, shahidi wa biashara yako, shahidi wa ndoa yako, shahidi wa uzao wako, shahidi. Kuna nguvu ambayo inaenda kuachiliwa ambaye hakuna atakayeweza kukuzuilia kwenye hatima yako, kwenye ndoa yako. Inua mkono wako. Uko tayari? Baba, asante. Nimelinena neno lako. Nawe Mungu kwa upendeleo mkubwa unaenda kuachilia nguvu hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili nguvu hii watoto wako wawe mashahidi kwenye biashara zao, wawe mashahidi kwenye huduma zao, wawe mashahidi kwenye kazi ya mikono yao, wawe mashahidi kwamba unapigana vita, hakuna anayeweza kuwazuia. Wawe mashahidi unawatoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Baba, asante kwa kunisikia, na siku zote umenisikia. Kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya kanisa, naomba upate utukufu. Mbingu yako ifunguke sasa, mbingu yako ifunguke sasa. Roho Mtakatifu njoo na nguvu ya Kristo. Roho Mtakatifu njoo na nguvu ya Kristo. Naam. Yes. Yes. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Yes. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Yes. Wasaidieni watu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea hiyo nguvu kwa ajili ya biashara yako. Yes. Oh Jesus. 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 Angalia hii kitu. Angalia uwezo wa Bwana unavyopita. Wewe angalia tu. Jesus. Mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu ili mkawe mashahidi. Ukawe shahidi. Jesus. Yes. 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 Hakuna atakaye kuzuilia hatima yako. Baada ya hapa hakuna atakaye kuzuia hatima yako. Jesus. Receive it. Receive Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea utolewe mahali ulikokuwa umefungwa. Pokea ukapanuke kazi zako, ukapanuke boma lako, ukapanuke uzao wako, ukapanuke kazi yako, ukapanuke masomo yako, ukapanuke daraja lako. Yes, pokea. Jesus. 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 Pokea nguvu. Roho Mtakatifu, asante. Wape nguvu ya kushinda. Wape nguvu ya kufanikiwa Bwana. Wape nguvu ya kuponywa. Wape nguvu ya kuinuliwa. Jesus. Nguvu ya Mungu inapopita, mauti hakuna. Mauti inaondoka. Magonjwa yanaondoka. Jesus. Kila mmoja anapokea nguvu. Hata kama walikukandamiza, ukandamizo unaondoka. Hata kama walikuzuilia miaka mingi, kizuizi kinaondolewa kwa sababu ya nguvu. Wewe jaribu kufikiri, Yesu alikandamizwa chini ya nchi, amekufa siku ya tatu, alafu Mungu anashuka na nguvu yake anakuja kumfufua kutoka kwenye wafu. Imagine, Lazaro alikufa siku ya nne, ananuka. Jaribu kufikiri. Alafu Yesu anaomba, asema Lazaro toka nje. Fikiri na akili yako na usomi wako, jaribu kufikiri. Mwanadamu aliyeoza siku nne anaitwa na Yesu Kristo, wakati Yesu yuko kwenye mwili wa damu na nyama, alafu anatoka huko kaburini. Alafu wewe leo usitoke. Leo ni siku yako ya kutoka. Leo siku yako ya kutoka. Leo siku yako ya kutoka. Ndio maana anaachilia nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Yes. Kuna mtu mlemavu wa viungo. Kuna mtu mlemavu wa viungo, naona Mungu anapitisha hiyo nguvu kwenye hivyo viungo, vile viungo vinafunguliwa. Yes. Kuna mtu mlemavu kwenye viungo vya mwili wako. Kuna mtu mlemavu kwenye viungo vya mwili wako. Bwana anaambia tangaza na huyu, maana mimi namgusa. Viungo vyako vinafunguliwa, viungo vyako vinatiwa nguvu. Jesus. Inua mkono wako tu. Wewe ulionewa muda mrefu kwenye ajira za watu. Wewe ulionewa muda mrefu kwenye ajira za watu na umekuwa mwaminifu, Bwana anaambia nguvu inayokuja juu yako ni kwa ajili baada ya muda tu unapandishwa, unapewa promotion, unakuwa juu. Naona ngazi ambayo unapelekwa, na Mungu anaambia ni kwa sababu ya hiyo nguvu ambayo anaipokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inaleta na kibali, inakuwa na kibali, inakuwa na utetezi ndani yake. Pande huu hiyo nguvu inayokuja, kuna watu ambao walisahauliwa. Kuna watu walisahauliwa muda mrefu. Hiyo nguvu inayokuja juu yako, watu wanakukumbuka. Watu wanakumbuka wema wako. Hata wale waliokuacha, waliowasaidiaga ule wema, wanakukumbuka. Ukishatoka leo hapa, haitafika jioni wataanza kukutafuta namba zako. Jesus. Ndipo hiyo ni ishara ya kujua kuna kitu kimefanyika kwako. Jesus. Jesus. Kila aliye mgonjwa ambao unasikia udhaifu wa mwili wako, wakati unaimba wimbo huu, huu ni wimbo wa kuponywa. Wakati unaendelea kuitikia, huo umeshika sehemu yako yote, huo umeketi au umesimama, vyovyote, wewe uliye mgonjwa, Mungu anapita kukuponya wakati naimba wimbo huu.
Hakuna neno lolote takatifu ni wewe Baba. Tunaamini hakuna neno gumu Yesu. Haleluya, usilo wewe ni Baba, hakuna neno lolote. Wewe ni Baba kwa wajane, hakuna neno gumu. Hata kwa yatima
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza Ebeneza, hakuna usiloweza kimbilio, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna Yesu, hakuna, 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 hakuna,
naamini hakuna neno Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Tunajua hakuna neno Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Tunajua hakuna neno gumu. Wewe ni Baba, hakuna.
hakuna usiloweza, usilo liweza, hakuna usilo.
Simama kwa miguu yako. Wewe ulioketi, simama kwa miguu yako. Wewe simama tu kwa miguu yako. Hata wewe ulikuwa utembei, simama kwa miguu yako.
Nisikilize. Kuna watu wengi waliondolewa utayari wao. Mungu ananiambia anaporudisha nguvu zake juu yako, anataka kufungua na utayari wako. Sasa nisikilize. Utayari ni hatua ya kufikia. Sasa hivi vitu ni vya ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona vinatokea kwa ndugu zetu wengine kama hawa ambao wanazidiwa na ile nguvu, naona wako hapa. Sikiliza. Ni ishara ya kuonekana jinsi ambavyo Mungu anakufungua kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu ananiambia nimeachilia nguvu yangu kwa watu wengi, lakini angalia utayari wao. Nikaona utayari wao, mtu anatembea kama vile anatembea namna kwa shida. Mwanadamu anatakiwa atembee namna hii. Sasa mahali uliposimama fanya namna hii. Kama unaniona wewe fanya namna hii, 1 2 1 2 1 2 1 2. Utayari wako unafunguliwa. Jesus. Utayari unafunguliwa. Utayari unafunguliwa. Utayari unafunguliwa. Miguu yako inafunguliwa. Jesus. Utayari. Jesus. Utayari. Bwana wasaidie watoto wako. Bwana alisaidie kanisa lako. Bwana unalihurumia kanisa lako. Utayari unafunguliwa. Utayari unafunguliwa. Jesus. Jesus. Utayari unafunguliwa. Utayari wako, miguu yako inafunguliwa kwa jina la Yesu. Ndio maana wengine walikuwa wanaona miguu yao inauma, miguu yao inapata moto, mpaka wengine wanaenda kupima hospitalini, wengine wanapima hospitalini. Miguu yako inafunguliwa, inatenganishwa, inatenganishwa na mauti, inatenganishwa na mikosi, inatenganishwa na maskini, inatenganishwa. Jesus. Baba, asante. Hakuna ulemavu tena wa kiroho, hakuna ulemavu tena wa biashara, hakuna ulemavu tena wa familia, hakuna ulemavu tena wa njia zako, hakuna ulemavu tena wa fedha zako, hakuna ulemavu tena wa kazi yako. Bwana anaambia wengine walionewa tu, wakaonewa tu, wakafungwa tayari wao, tayari wako wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi ya utukufu wake kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi kabisa. Mauti ondoka. Get out mauti. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Naona kovu. Kuna kovu kwenye titi. Kovu kwenye titi. Mungu anaponya hilo kovu kwenye titi. Kovu kwenye titi linaponywa. Baba asante. Kutoka sasa Kutoka leo nguvu ya Mungu iko juu yako, hautajitetea tena. Neno la Mungu linasema, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Umepokea nguvu za kupokea utajiri. Pokea nguvu ya kupokea utajiri. Pokea nguvu ya kupata utajiri. Pokea nguvu ya kupata utajiri. Katika jina la Yesu, mpe Yesu makofi. Na kuona mtu wa tofauti sana na ulivyokuwepo. Na kuona unaenda kung'aa kama Musa. Biashara yako inaenda kung'aa kama Musa. Cheo chako kinaenda kung'aa kama cha Musa. Kazi yako inaenda kuwanda na kupanuka katika jina la Yesu. Ndoa yako inaenda kuwa msingi na bora kwa jamii. Mwili wako unahuishwa upya. Magonjwa na kisukari hayapo tena. Hatua zako zimeimarishwa upya katika jina la Yesu. Jesus. Jesus. Hata niseme nini? Nafunga macho hivi naona unang'aa kuliko. Kuzimu haitakuweza, wachawi hawatakuweza, mauti haitakuweza, magonjwa hayatakuweza. Mungu mkuu yu juu yako. Fanya hivi, sema maskini bye bye, magonjwa bye bye, mikosi bye bye, laana bye bye. Sema bye bye. Sema mauti bye bye. Mauti bye bye. Mauti bye bye. Jesus. Fanya namna hii. Fanya namna hii. Sema uzima wa Kristo Yesu na moto wa Roho Mtakatifu uko ndani yangu, uko juu yangu siku zote katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. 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 Yesu makofi. Jesus. Mpe Yesu makofi Bwana. Mpe Yesu makofi Bwana. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi.
Asante kwa kanisa lako. Asante kwa yale yote uliyoyafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa nguvu zako ulizoziachilia juu ya kanisa na kuwainua viwango vya pekee juu ya kanisa. Wakafikie kuwa matajiri, wakafikie kuwa watumishi wakubwa, wakafikie kuwa milionea. Asante kwa njia zao ambazo Baba utaziongoza kwa wepesi na matendo yako makuu yatatendeka katika jina la Yesu. Amen. Na kama hujampa Yesu maisha, wakati umeketi, sema maneno haya kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Asante kwa kunihudumia. Asante kwa kunifungua. Na mimi nimekubali Bwana na kupokea wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu hakuna jina lingine lililopewa wanadamu kuokolewa chini ya jua ila jina lako Yesu. Hivyo nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka sasa namkataa shetani. Shetani, huna mamlaka juu ya maisha yangu wala juu ya njia zangu. Mimi ni mali ya Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu Kristo kwa kuliandika jina langu katika kitabu chako cha uzima. Nimeokoka sasa. Amen. Popote unaponisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya CD ama kwa njia ya mtandao, sasa umeokoka. Mahali popote ulipo, kama uko hapa Arusha na vitongoji vyake, tunakukaribisha Vuka Yordani. Lakini ukiwa mbali na mahali hapa, nenda kanisa lote nalohubiri wokovu, kajitambulishe kwa watumishi wa Mungu. Watakupokea, waambie sasa nimeokoka. Watakulea pamoja na kanisa la Mungu, mtabarikiwa. Amen. Asante.